Mheshimiwa, kokote uliko, kama unatuona, hali ndio kama hii. Elimu bure, kulala nje.
Mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 2015, zoezi la bomoa bomoa lilianza.
Tunataka wananchi waliopo katika eneo lote la bonde la Msimbazi na maeneo yote mengine ya mabonde hapa Dar es Salaam waondoke wenyewe kwa hiari. Sio kwamba tumesitisha kwamba hatutaenda, tutaenda, lakini tungependa wao wenyewe waondoke kwanza, waondoe vitu ambavyo wanafikiri wanaweza kuviondoa.
Zoezi ambalo lilileta simanzi na kuvuta hisia za wananchi wengi walioko katika maeneo ya mabondeni.
Anatufanyia haki tubomolewe sisi. Ama kama Mwenyezi Mungu anaona ishara, Mungu ndiye atakayejua.
Wengine waliwasilisha kwa kuweka vibao vyenye ujumbe ambao uligusa moja kwa moja viongozi wa serikali, na wengine kuwasilisha hisia zao kwa kusema haya. Zoezi hili lilisitishwa tarehe 24 mwezi wa 12 2015 na kurejea tena Januari 5, 2016. Lakini tarehe hiyo hiyo 5 Januari 2016 mahakama ilitoa zuio la ubomoaji kwa baadhi ya maeneo.
Mahakama imesimamisha ubomoaji wa nyumba 674.
Na 6 Januari 2016 Mhandisi Bonaventure Baya ambaye ni mkurugenzi mkuu Baraza la Mazingira NEMC alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kusema zoezi la bomoa bomoa linaendelea na kutoa wito kwa wananchi wa maeneo ya mabondeni kuendelea kutoa vitu vyao, agizo ambalo pia lilifuatwa. Pia alitumia wakati huo kueleza taasisi na wizara ambazo zinahusika katika kuendesha zoezi la bomoa bomoa, jambo ambalo Watanzania wengi hawalifahamu.
Wadau wanaosimamia swala hili naomba kuwataja kwamba ni ofisi ya makamu wa rais, sisi NEMC kama baraza tukiwa tunawakilisha hiyo ofisi katika zoezi hili, lakini iko Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi, idara ya mipango miji ya wizara hii inahusika kwa karibu na swala hili, lakini wengine ni ofisi ya Rais, yani TAMISEMI, ambapo halmashauri zote za manispaa za Dar es Salaam zinashiriki. Tunayo Wizara ya Maliasili na Utalii, idara ya misitu inashiriki kikamilifu kwenye zoezi hili, na tuna jeshi la polisi, mnawaona wapo muda wote, tunashirikiana nao. TAKUKURU wapo na idara ya usalama wa taifa. Hawa ni wadau wakuu ambao sasa hivi tunashirikiana nao moja kwa moja katika operation hii tunayoifanya. Kwa bahati mbaya niseme sheria za sekta nilizozitaja hizi hapo juu zimekiukwa kwa njia moja au nyingine.
Baraza la Mazingira NEMC ambalo liko chini ya ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, ambayo waziri wake ni Mheshimiwa January Makamba, ambaye tarehe 8 Januari anakuja na kauli ya kusitisha bomoa bomoa nchi nzima isipokuwa baadhi ya maeneo katika bonde la Msimbazi.
Za makazi ambazo wamepewa na mamlaka za umma, wamepewa na serikali leseni au hati na kibali cha ujenzi, watu hao hawatahamishwa bila kupewa sehemu nyingine wala fidia kutokana na kubomolewa. Na wale waliowamilikisha watu hawa kinyume na sheria, watumishi wa umma, watachukuliwa hatua za kinidhamu.
Bomoa bomoa inakuja huku mji wa Dar es Salaam ukiwa umetanuka kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na miaka ya 70 pamoja na 80, ambapo jiji lilikuwa na watu wachache na maeneo ya kujenga bado yalikuwepo. Ni wazi Dar es Salaam ni mkoa wenye kilomita chache za mraba kuliko mkoa mwingine ule Tanzania, lakini pia ni mkoa wenye idadi kubwa ya watu kuliko mkoa wowote Tanzania, na bado Watanzania wengi wanatamani kuishi na kupata makazi ya kudumu katika jiji la Dar es Salaam, na ndio maana wengi hupita njia za mkato ili kupata maeneo ya kujenga. Ahmed Hassan ni mjumbe wa nyumba kumi mtaa wa Ali Sykes, eneo la Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Anaeleza hatua ambazo watu wanaweza fuata katika manunuzi ya ardhi ili kuepukana na usumbufu ama changamoto ambazo wanaweza kuja kumbana nazo kwa hapo baadaye.
Kama wana moyo kama kwamba sitaki nipate hasara, wachunguze hapa, mbona pako hivi, vipi, namna gani? Hasa nafikiri kuna wengine wanaweza wakafahamu kwamba hapa bwana pameachwa kwa sababu kama hii na hii na hii na hii, anatafuta mtu watatu mpaka watano mpaka wa sita, anachukua zile rekodi. Lakini hawa wanaokuja hawafanyi hivyo. Wakitoka huku wakifika Kawe, wakimuona mwenyekiti serikali za mtaa, na wakati huku wakati mwingine mwenyekiti ule si mzaliwa wa hapa na sio mzoefu wa sehemu hizi. Wapi kwa kijana gari wakifikia hapo pale tunafanya leti bwana. Nafikiri ndio inavyofanyika.
Na wakati zoezi linaendelea, yamo maswali mengi ambayo Watanzania wanajiuliza, hasa wale wanaoishi katika bonde la Msimbazi, wakihoji wakati wakazi wengine wa bonde hilo wakiondolewa na kubomolewa nyumba zao, mradi wa mabasi yaendayo kasi nao umejengwa bondeni, lakini hauna dalili zozote za kubomolewa. Na hapa Bonaventure Mgaya anakuja na majibu ya swali hilo.
Tolewa ruhusa kwa mradi au shughuli zenye maslahi ya kitaifa au taifa kufanyika katika maeneo ya mabondeni, na kwamba waziri mwenye dhamana ya mazingira anaweza kutoa miongozo ya namna ya shughuli hizo zifanyikeje bila kuathiri mazingira. Sasa mradi wa DART ulipata kibali cha mazingira, ulipitia mchakato huu na unaendelea kutekeleza mpango wa usimamizi wa mazingira, yani Environmental Management Plan, unaofuatiliwa na kusimamiwa na NEMC. Kwa hiyo kwa kifungu hiki cha sheria DART iliwekwa kwa kifungu cha sheria.
Tangu mwaka 1979 bonde la Msimbazi liliainishwa kama eneo hatarishi kwa maisha ya binadamu, na kwa wakati huo bonde halikuwa na wakazi wengi kama ilivyo sasa. Lakini pamoja na kugundulika kuwa si rafiki kwa binadamu, wananchi wamekuwa wakijenga huku serikali ikiwaangalia bila kuchukua hatua zozote. Zaidi sana imewasogezea huduma zote muhimu ikiwemo maji, umeme pamoja na mawasiliano. Je, wakati wote huo serikali ilikuwa imefumba macho? Na je, nani alaumiwe kwa wananchi hawa ambao wamejenga katika maeneo ambayo hayastahili kuwa makazi? Mtazamaji, hilo ni swali tu na kuachia, na majibu yake bila shaka unayo. Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.